Niko na furaha kuwa hapa kwa sababu governor alikuwa huko kwetu na alikaa huko kwetu Bonde la Ufa, Baringo County, alikaa miaka 8 na akasema alitoka huko, aliingia wakati alikuwa miaka 20, akatoka wakati ya 28 na akakuja hapa akaoa akapata hapa, lakini nimeona huko iko naonanga vitu vitu huko, sura kama yake, lakini sijui, lakini tunamchunga tu, asi ni wetu, sisi wetu. Na ninajua gavana vile tulimchunga huko, amenihakikisha kwamba hata yeye pia atanichunga hapa. So asante sana. Thank you so much. Thank you. So yangu haitakuwa mingi. Asanteni. Bas vile mmesikia, sisikii lugha yenyu ya Kikuyu. Ile tu nasikianga ndio ile ya Kanini Kega, saa ile tuko huko ndani ya bunge tukikunywa soda nini, mimi nasikianga Kanini Kega saa zingine anasemanga Rejoi, sijui hiyo ndio nini. So mimi naona nyinyi nacheka, sijui ndio nini alikuwa anasemanga. Unajua mimi ni Mkristo ya asili asili. So na saa zingine hata hiyo sijui vingine anasemanga, lakini hiyo sitasema sasa. And vile governor umesema, nyinyi you want to be able to do your businesses and thrive and continue with no hindrance. And that's what we stand for. Ndio hiyo ambayo tunataka. Hakuna kitu kingine. That is it. Na hii nikimaliza, kwa sababu sana nakimbia na nasikia bado tuko na functions zingine. Hii ya watu ambayo wanatisha wengine. Those days ya kutisha watu imeisha. Those are those days. Wakati huu hakuna mtu anaweza kukutisha and think that they can get away with it. Everybody has a right to be in any place in this Republic of Kenya. It is the birthright. Si kitu ambayo ni wewe unamweleza ati uko unaweza kaa hapa au huwezi kukaa hapa, no. Na kutisha wengine kwamba kama usipopiga kura hivi hivi tutakumaliza. Hiyo tumekataa kamwe. Na hiyo hatutaruhusu. And it does not matter who says that. And they'll be dealt with thoroughly. Thoroughly. Na wakati, which I want to tell some leaders kwamba iko wengine wanaanza kutisha watu, na sitasema mengi hapa, nitasema huko Bonde la Ufa kwa sababu ndio huko ndio wanapendanga kusemanga hiyo maneno. Iko watu ambao wanatisha wengine, alafu wanafikiri reaction itakuwa yani masapota zao na support za pande hii. Kiwango sasa imefika wakati watu wataanza, na sisemi nini, lakini hatutahusisha wananchi. Wananchi watawekwa kando, wacha sasa wale ambao wanataka hiyo vitu wakuje wenyewe. Umefahamu? Umefahamu?
Expounding on that, nitasema huko Bonde la Ufa. Hapa nimekuja kwa kanisa. Hiyo maneno nitasema wapi? Pale hiyo maneno naanzanga. Na usifikiri huko Bonde la Ufa ndio kwamba ni bedroom ya mtu mmoja mtu, hapana. Bonde la Ufa ni ya kila mtu. Bonde la Ufa iko na watu wake na iko na watu pande hii ya pande hii, na hiyo zote utaona tukiendelea on the train and how we are going to prosecute our affairs huko nyumbani. Lakini kwa hapa yangu tu ni wasi, kaeni kitu kimoja, kaeni kwa amani, tuunge Uhuru Muigai Kenyatta mpaka wakati atafanyaje, atastaafu. Sawa, tuko pamoja. Kwa hiyo bas, kwa hayo, kwa